Pia.
Anasema kwanza nacheka, habari ni MalkiaChoiceFM. Katika utafutaji bwana wa maisha yangu, nazungumzia kwenye ile smatika, lakini miaka 25 nilipanga.
Safi.
Hivyo nyumba kuna wadada walipohama tukakuta chupa zenye haja ndogo zaidi ya 50. Namaanisha wanawake wanaongoza ila hawajionyeshi.
Umeona umeona.
Anaitwa Binti Shabani wa Sinza. Anazungumzia ile dondoo yetu kwamba yale makopo ya haja ndogo ambayo tunakutana nayo huko mitaani, ni kina nani ambao waga wanafanya hayo mambo, wanaume au wanawake?
Mabingwa. Umesikia jambo hilo? Kumbe kuna wanawake pia wanajua kulenga kwenye zile chupa.
Binti Shabani, haya. Anasema habarini studio, naitwa Sonia.
Safi.
Anasema wahusika wakuu wanaojihusisha na kuweka haja ndogo kwenye makopo asilimia kubwa ni jinsia ya kiume.
Kwenye chupa.
Kwa wanawake jamani, ni vigumu sana kulenga.
Oh, shauri yako. Ongea na watu vizuri wakufundishe.
Sonia anasema wahusika wakubwa wanaume, lakini wanawake anasema ni nadra sana.
Wanaume wakina CJ. Okay.
Jose kama Jose OG mkongwe wa Manzese pande za uzuri kubwa lao huku uzuri, hizo chupa jamani kama promotion. Wanaume ndio wana hizo tabia. Jose kama Jose anasema naongea waache uchafu jamani.
Alafu kuna wengine unaweza ukakuta rangi ya mkojo huyo mpaka unasema hiki ni nini? Huu ni binadamu. Mkatibiwe jamani. Mkishaona vile mnajua kabisa huu mkojo ni mbaya. Mkojo una rangi kama ya uzurungi. Jamani mtibiwe, haya mengine ni magonjwa, msifikiri mnatukomoa sisi kutuwekea matakataka barabarani.
Mbona udhurungi?
Lakini mkatibiwe.
Mbona udhurungi?
Wewe mkojo una rangi ya uzurungi? Una shida, katibiwe udugu. Na uache kuchafua mazingira, hata sio tabia nzuri. Ndio.
Lakini hapo tumeangalia message pande zote mbili Aisha, kwamba kikeni na kiumeni. Kuna wanawake pia wanafanya hizo shughuli. Mimi mwanzoni wakati tunaizungumzia hii dondoo, kweli kabisa hisia zangu na tafsiri yangu kubwa ilikuwa ni kwa upande wa wanaume, kwamba wanaume bwana, inawezekana ukienda kwenye stendi za daladala, kwenye nini,
Kwa sababu wengi waona hata haya hawana wenyewe.
lakini kuna wanawake pia kumbe wanafanya hivyo, wanakojoa kwenye chupa wanazitupa barabarani.
Wanafanya hayo mambo.
Na kwa sababu tunajua kwamba mwanamke labda kuna staha fulani na haiba ambayo anayo, hawezi kufanya hicho kitu, lakini kumbe
Huo anakuwa nayo. Lakini